Madoli,
Be mume wangu.
juzi nimekuagiza sokoni mke wangu.
Ndio.
Cha ajabu umekutana na dada yako mkaanza kutuzungumza mimi na Nyegezi.
Ni kweli nilikutana na dada. Sasa ile hali ya kukutana na dada hivyo atoka sokoni, mimi nateremka sokoni, ikabidi nisimame nisalimiane naye. Kwenye ile harakati ya kusalimiana akaniambia mbona umetugaya? Nikamwambia mimi mbona nipo. Nikamuuliza mbona hauji nyumbani hata kumsalimia shemeji yako na watoto? Akasema "Ah, sisi kwako huko hatuwezi kufika." Nikamuuliza kwa nini? Akasema basi tu majukumu ni mengi. Ndio akaniuliza mbona na wewe nyumbani hauji kumsalimia mama? Nikamwambia mimi nitakuja.
Ukujua vipi? Ni maneno yapi ambayo mlikuwa mnatuzungumza mimi na rafiki yangu Nyegezi? Mna uhakika nayo?
Hakuongea chochote kuhusu Nyegezi. Tulisalimia tu pale.
Hebu nyosha maelezo basi.
Hapana mume wangu, hatukuongelea swala baya kuhusu wewe na rafiki yako.
Utaki kuniambia? Nakuuliza, utaki kuniambia?
Ndio ukweli huo mume wangu. Mume wangu, kwa hilo kwa kweli mimi sijui.
Utaki kuniambia? Unakaa kimya? Dharau hivi kwangu zinataka.
Unanionea mume wangu.
Unalia eti?
Oya jamaa, vipi babu?
Nakuuliza unalia?
Ah ah, kiongozi. Hatuendi hivyo bana. Hatuendi hivyo. Kijana,
Naam bro.
sasa ni kwa nini unamwadhibu mwanamke wako kiasi hichi?
Namwadhibu kutokana na kauli zake.
Kauli gani? Mimi nimesikia kila kitu kilichokuwa kinaendelea hapa.
Kama umesikia hebu jaribu kunielezea.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mke wako anachokuambia hichi ni kitu ambacho kina ukweli mtupu ndani yake. Yule kijana ambao una urafiki naye sio kijana mzuri. Amini kinachokuambia.
Ninachotaka nyosha maelezo, sio kijana mzuri kwa kipi?
Nafikiri umesikia maelezo vizuri. Huwezi kumnyanyasa mke wako kwa sababu ya mtu binafsi, rafiki yako. Huyu ni mwanamke ambaye anakupikia chakula, anakuandalia kila kitu unachokitaka wewe kwenye mji wako huu. Unampiga leo. Unafikiria akigeuza moyo wake ukigeuka huyu au mawazo yake yakabadilika, wewe utaishi?
Hivi bro, umenielewa lakini ninachozungumza?
Sio kukuelewa tu. Nisikilize ninachokuambia.
Sawa sawa.
Sisi tunaelewana?
Nakuelewa.
Sikujui, simjui mke wako, lakini lazima nikwambie ukweli, kwa sababu unachokifanya hichi sio kitu kizuri.
Bro, we kama nani unaingilia masuala ya mke wangu?
Sikiliza kijana, mimi sio chochote kile, lakini unachokifanya sio sahihi.
Au bro unamtongoza?
Dadangu, huyu mume wako anataka kutumika vibaya. Isitoshe kwa vitu vinavyoendelea hapa kwako, kuna siku moja atakuja kukuumiza wewe mwenyewe.
Msamehe.
Lakini usijali, atakuwa sawa. Atakuwa sawa. Muda si mrefu atakuwa sawa. Baada ya dakika 15 wewe mwache, atakuwa sawa. Sawa? Sawa. Uwe na siku njema.
Nani?
Wewe kijana, hebu mwachie mama yako bwana.
Huyu nani huyu?
Mama, ina maana umenisahau. Mama, Nilikupa masaa 24 lakini umeshindwa kuyafanyia kazi. Sasa nimeamua kuja mwenyewe. Nahitaji mumtoe mdogo wangu niondoke naye.
Sasa baba, haya masaa 24 ulionipa nimtoe mtoto mdogo wako, namtoa wapi? Mbona mimi hapa simuoni?
Mwanao anafahamu kila kitu. Mwanao anafahamu kila kitu.
Mimi sifahamu chochote.
Wewe nipe mdogo wangu niondoke naye.
Sina.
Hauna? Hauna?
Sina.
Baba taratibu. Kama amesema hana, hana. Mbona mimi mtoto hapa simuoni?
Siku ile mama yangu nilikwambia wewe unaonekana una uwezo lakini hauna uwezo mkubwa wa kuona.
Sawa ulisema. Lakini naona. Na naona mbali kuliko hata wewe. Ila tu wewe leo umekuja tofauti. Sijui umevaa ngozi ya simba, sijui ya chui.
Okay, sawa. Kabla sijapiga hatua yangu kuja kwako, naomba mdogo wangu mlete hapa niondoke naye.
Nimeshakwambia sina. Alafu mbona unapenda kunifuatilia?
Toe mdogo wangu bwana.
Sawa, namtoa.
Changamka.
Sawa.
Kumbe kweli ulikuwa naye? Eh? Ulikuwa umemficha wapi? Mbona nilikuwa sijamuona?
Na ndo maana mama nilikwambia kwamba huna macho ya kuona.
Kweli.
Kaka, tafadhali naomba msamaha. Mama, naomba muamshe mamangu.
Nilikuonya lakini.
Ndio, ila nisamehe.
Nilikuonya.
Nisamehe kaka. Nisamehe kaka, sitarudia. Mama.
Mamako ni mzima. Ataamka tu baada ya muda fulani.
Mama. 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 Mama.
Sabrina.
Abe kaka.
Nimekuita hapa kwa ajili ya jambo moja ninalotaka kukueleza.
Ndio, nakusikiliza kaka.
Na hili jambo lina umuhimu sana. Lina umuhimu tena mkubwa sana.
Nakusikiliza kaka.
Kwa hili jambo lililotokea juu ya mdogo wetu sio jambo la utani. Ni jambo gumu na ni jambo ambalo linasikitisha na liko serious sana. Usimuone nimerudisha hapa mdogo wetu nyumbani ukaona kwamba ndo tayari matatizo tumeyamaliza. Huyu mdogo wetu bado ataendelea kufuatiliwa kwa sababu chapa aliyoweka ambayo tayari ameshawekewa ni chapa ambayo sehemu yoyote ile atakayepita na atakayetembea Watu wenye tabia za vile za kichawi watakuwa wanamjua kwamba ana chapa yao, na sio rahisi kuitoa katika mwili wake. Tumemrudisha, lakini ukimwangalia vizuri kama dada yake utajua bado hayuko sawa. Kwa hiyo unachopaswa kukifanya ni kuwa makini naye, usimruhusu awe anazurura zurura bila mpangilio. Hii ni kitu ambayo inaweza ikasaidia sana kuliko kitu kingine chochote. Sawa mdogo wangu?
Sawa kaka. Na je, kama ukiwa haupo tutafanyeje?
Kuhusu kufanya kitu, nikitaka kama nikipata safari ya kutoka, nitakuelekeza ni nini ufanye, ili nikiwa sipo iwe ni njia sahihi ya wewe kumlinda mdogo wako.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa na yote ulioniambia nitayafanyia kazi.
Basi itakuwa ni vyema zaidi kama utazingatia kile kitu ambacho nitakuelekeza.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Kuhusu mdogo wetu, mimi nitakuwa karibu naye na nitamwangalia, nitamjali pia.
Utakuwa umefanya kitu kizuri sana, kwa sababu mimi bila wewe sio kitu chochote, na vitu tusaidiane. Sawa, ukifanya hivyo itakuwa ni vizuri zaidi.
Nitajitahidi.
Basi unaweza kuendelea na shughuli zako.
Haya kaka, asante.
Haya, sawa sawa. Haya.